Leo nilikuja kuangalia uvunaji wa magugu maji mapya, lakini pia kwa upande wa pili wa daraja mnaweza mkaona kama kuna msitu mrefu ndani ya ziwa Victoria. Hiyo ni madhara kwa sababu maji ya ziwa tunayatumia kwa ufugaji wa samaki, tunayatumia pia kwa usafiri wa vivuko, tunayatumia pia kwa ajili ya uendeshaji wa maisha yetu kupitia matumizi ya maji safi na salama. Kwa hiyo habari njema ambayo tunayo leo ni kwamba baada ya kuwasilisha kilio chenu kwa Rais Samia, Rais Samia amejibu kilio chetu na ametoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na mradi wa kutokomeza haya magugu ili yasiathiri shughuli za usafirishaji, shughuli za uvuvi, lakini pia shughuli za upatikanaji wa maji ndani ya ziwa. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na programu ya kuyatokomeza, na kwa sababu tunafahamu magugu haya yanaoza baada ya muda si mrefu, kwa hiyo hayatakuwa salama kuendelea kukaa pale. Nimemwelekeza mtu wa bonde kuhakikisha magugu yale yaliyovunwa sasa kuyaondoa pale na kuyapeleka kwenye dampo ambako hayawezi kuathiri mwananchi wa hapa Misungwi wala Sengerema. Lakini jambo la pili, serikali itanunua mitambo ya kisasa inayofanana na hicho kivuko mnachokiona ili kuweza kusafisha eneo la ziwa Victoria. Kwa hiyo tutafanya usafishaji wa eneo hayo yote mnaona pale ni magugu tu. Kwa hiyo serikali italeta huo mtambo wa kisasa na tayari utaratibu na Rais Samia amekubali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kufuatilia sana jambo hili na hatimaye Rais amekubali, na muda si mrefu tutaleta mitambo ya kisasa inayofanana na kile kivuko, mitambo mitatu ambayo itakuwa inakula hayo magugu yote na kuhakikisha kwamba ziwa Victoria haliendelei kupoteza ubora wake, haliendelei kupoteza kina cha maji, lakini hata wavuvi na wale wanaofanya ufugaji wa samaki wa vizimba hawawezi kuathirika na magugu maji. Na ndio maana tumeamua hata kwa kila siku, ili vivuko viendelee kuvusha watu, tuhakikishe tunaweka milioni 2 kufanya usafi wa ziwa ili vivuko visiweze kukwama. Lakini mwezi mmoja ujao baada ya daraja hili kuzinduliwa, vivuko hivi vyote vitatu vitaondolewa eneo la Kigongo Busisi. Kwa hiyo kutakuwa hakuna haja ya kuweka vivuko. Serikali sasa hivi tunajenga vivuko vitano vipya pale Mwanza, viko 98% na fedha zaidi ya shilingi bilioni ngapi meneja?
28.
Bilioni 28 tunazitumia. Kivuko kipya kitapelekwa Ukerewe kule Mbarika Buyagu Misungwi. Kingine kitapelekwa Sengerema Kome, Nyakalilo Kome.
Kome, Nyakalilo Kome.
Kwa hiyo na hivi vitatu tutavipeleka tena huko mpaka watu wa Kome huko waweze kuvitumia vivuko hivi.
Changamoto ya mazingira tunaifanyia kazi kwa nguvu sana na matokeo yanaanza kuonekana, na ni changamoto ambayo kila mtu ni mdau, mimi na wewe ni wadau, kwa hiyo lazima tushirikiane. Wafugaji wa samaki za vizimba pia tushirikiane nao namna wanavyoingiza chakula vya samaki, tuangalie quality ya vile vyakula ili mwisho wa siku ziwa libaki kuwa salama na matumizi ya watu wote.